Ninashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu, na leo hii nina kitu ambacho ninataka nikwambie, na hivyo ninakukaribisha tena katika kipindi chetu hichi. Leo hii nataka nikushirikishe ili utambue kwa nini kuna watu katika jamii yetu licha ya kupitia magumu sana katika maisha yao, wamepitia mateso, masumbufu mengi, umaskini na shida, lakini bado unakuta wanatoboa au wanafanikiwa. Nini huwa kinatokea hapo? Katika dhana ya ukuaji wa akili na ubongo au ukuaji na maendeleo yao ambayo inapelekea wao wafanikiwe. Hiyo ndio siri ambayo nataka nikumegee leo. Hapo tutazungumzia jambo moja ambalo linasema ustahimilivu. Ustahimilivu au nasema resilience ni uwezo wa kurudi katika hali ya kawaida baada ya kukutana na tukio fulani gumu. Linaweza likawa la kuumiza moyo au la msongo wa mawazo au tukio la kukatisha tamaa au mateso, shida, dhiki. Kwamba namna gani ambavyo ukidumbukia tu kwenye dhiki unaweza uka bounce back, ukadunda kama vile mpira unavyodunda. We mwenyewe ni shahidi kwamba ukidondosha jiwe chini huwa linabaki tu pale pale chini, lakini ukidundisha mpira utadunda, utarudi. Sasa hiyo ndio nasema resilience, kwamba mpira kwa sababu una upepo ndani unakuwa na resilience, kwa hiyo unaweza ukadunda ukarudi katika hali ya kawaida. Hivyo hivyo na mtoto yule ambaye unakuta anapozidi kukua hadi anakuwa mtu mzima anafanikiwa sana maishani, ambacho alikuwa nacho ni huo ustahimilivu au tunasema resilience. Na huu ustahimilivu ulijengwaje kwa yule mtoto? Mtoto anamhitaji mtu huyu mmoja tu ambaye atampa mahusiano chanya, ili yule mtoto ajisikie anathaminiwa, anapendwa, analindwa na anatiwa moyo, na kwamba yuko mtu ambaye ananijali mimi kama mtu. Mtoto anapopata hayo mahusiano chanya kutoka kwa mtu mzima, hata mmoja tu, anatosha kujenga ustahimilivu. Kumbuka hizi stadi mtu hazaliwi nazo, zinajengwa kadri anavyozidi kukua. Kwa hiyo nakuhimiza mzazi au mlezi, katika ile miaka ya mwanzo ya mtoto, mtengenezee mtoto mazingira wezeshi ya kupata mahusiano chanya. Awepo hata mtu huyu mmoja ambaye anauelewa na atamuelewa mtoto na atakuwa pamoja naye, atamtia moyo, atamwezesha. Mkiwa wengi ni vizuri zaidi, maana ustahimilivu wake utakuwa mkubwa. Lakini kwa kiwango cha chini sana anahitajika mtu huyu mmoja ambaye atakuwa karibu na yule mtoto, na hiyo itampelekea mtoto ajenge ustahimilivu katika magumu. Kwa hiyo anapokutana na jambo fulani la kukatisha tamaa, anapokutana na mateso fulani, atavumilia, atajenga ile misuli, atakuwa imara, atajaribu tena, hata kata tamaa upesi, na hiyo inampa kufanikiwa katika maisha. Kumbuka, ustahimilivu unajengwa kwenye ubongo, na mimi na wewe tukimpa mtoto au kijana mahusiano chanya, hiyo inamsaidia atakapokuwa mtu mzima au anapoendelea kukua katika hatua mbalimbali za ukuaji, awe na ustahimilivu. Nashukuru sana kwa kutufuatilia, na bila shaka wale ambao wapo katika usimamizi wako utahakikisha huyo mtoto au kijana, iwe ni nyumbani iwe ni shuleni, anapata mahusiano chanya kutoka kwa angalau mtu mmoja, ili huyo mtoto awe vizuri na afikie yale matokeo na awe na ustahimilivu. Ndio maana utakuta hata kuna mtu mwingine anasema, mimi mwalimu fulani alinisaidia sana, namkumbuka hadi leo, hivi nilivyo amechangia, alinitia moyo siku moja. Hayo maneno tunayahitaji sana tunapokuwa kama watoto na vijana, ili tuweze kuwa vizuri. Ninashukuru sana na asante kwa kunifuatilia.